Halo.
Halo, mambo ti.
Poa, vipi?
Safi, umepotea.
Nipo.
Sasa kuna taarifa nimepewa hapa sasa hivi. Nimeambiwa kwamba Rasi anarudi. Yaani huyu kijana sijui ananichukuliaje. Sijui anaona mimi mjinga. Alafu hizi taarifa sijazipata kwenye vigenge vya umbea. Kuna mtu kanipa hizi taarifa, ni nyeti, ni mtu wangu wa siri na ninamwamini. Sasa Rasi si anataka kurudi, mwache arudi. Yaani naona mwili wangu unaniwasha, mikono inaniwasha. Yaani nitakuja kumfanya kitu ambacho hata kaamini katika maisha yake yote. Yesu alifanya mjanja. Yesu alifanya kontawa. Sasa mimi nitamuonesha.
Ah, mjomba.
Ndio mjomba.
Ehe. Naona umetoka kujimwagia.
Hapana mjomba bwana, rekebisha Kiswahili iko bwana. Basi hata atakushtaki wewe mjomba wangu.
Umetoka kuoga.
Umetoka kuoga.
Eh.
Sasa utakaje kujimwagia? Mwenyezi Mungu mjomba fundi. Lakini hajakuumba kwa urefu huo.
Huwezi kujimwagia. Haya mjomba.
Ndio.
Nipe maneno.
Sina maneno mjomba wangu, sasa mimi nimetoka kuoga kidogo hapa bado nipate kwenda kuangalia kipindi cha pili, maana nilikuwa nimekuja na joto. Leta habari mjomba ulipotoka.
Na mimi nimekiwa hivyo kwa kipindi cha pili mjomba.
Mwamudi, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuliongee tena kwa umakini haswa, ni kuhusiana na Rasi Mkristo. Mimi nataka unitafutie watu wa kazi. Yaani Rasi Mkristo siku anakuja, watu wanafanya kazi. Yaani nikisema watu wa kazi namaanisha watu wa kazi. Mudi, sijui unanielewa?
Nakuelewa Zuri, nakuelewa.
Hapa kinachotakiwa nataka kujua anakuja siku gani, muda gani na wapi. Yaani yeye akifika tu watu wanamaliza kazi. Ndio maana nakwambia nahitaji watu wa kazi. Yaani nataka nilipize kisasi ambacho sitakuwa na majuto nacho. Ndio maana nasema hivi, siku hiyo watu wanatakiwa wamalize kazi.
Usijali kwa hilo. Tupo pamoja bega kwa bega mpaka utimize kisasi chako. Mimi nipo sambamba nawe.
Mudi, kama huwezi kazi ni wapo watu wengine.
Nakuelewa Zuri. Yeah.
Sasa kazi nimekuachia wewe, au watu wa kazi nimekuachia wewe ndio uwatafute.
Sema nini Zuri? Nigomba kwenye yale mambo yangu ya kipuuzi, nifikiria hata siku moja.
Hivi unajisikia kweli? Acha upuuzi, kama unavyosema ni upuuzi, kweli ni upuuzi. Hivi hii kazi tutaifanya kweli kwa staili hiyo? Hivi unavyotaka kupeleka tutafanya kweli hii kazi? Mudi, sikia nikwambie. Kama huwezi kazi, niambie mapema. Yaani sema mapema. Zuri, siwezi hii kazi.
Basi nisamee hii.
Eh, ibaki hivyo hivyo.
Sasa mjomba, mimi bwana katika kupita pita huku mtaani habari nimezisikia sikia hivi, sizielewi zinanielekea kama sintofahamu fulani.
Ndio mjomba. Habari gani mjomba?
Kia bwana Mkristo anarudi. Alafu kwa ujira wako wewe, wewe ulipokuja hapa nyumbani pia inanichanganya changanya. Isiwe kama umemkimbia Rasi Mkristo mjomba.
Ah, mjomba, unavyonifahamu mimi. Nimkimbie Rasi Mkristo? Hapana mjomba. Mimi ujio wangu kama vile nilivyokuelekeza. Ajira ndio imenivuta kuwa hapa karibu nyumbani kwako. Hakuna chingine chochote ninachofahamu kuhusiana na Rasi Mkristo. Kama kawasiliana na dada yake huwa anakuja shemeji yako hapa amepata kiajira hata kuwepo nyumbani ndani ya mwezi. Na kama wewe mjomba unavyojua unaweza kwenda kulala kwa dada yako. Uwezi eh? Lazima utegetegee shemeji hayupo, ukienda umeenda asubuhi saa 7 umerudi nyumbani.
Ndio.
Uwezi kwamba mpaka saa 12. Kwa lazima umsubiri shemeji yako kaondoka.
Ndio ulale.
Ndio unakuwa free.
Lakini mjomba, kumbuka watu hawajasahau sakata yake ya Mkristo.
Raia wana hasira mjomba. Ndio maana mimi kuja kukwambia.
Hasira zao? Sio mimi kwangu mjomba. Mimi nimekuja kwa ajira mjomba. Hilo mimi sifahamu katu. Katu. Hakika.
Mbona kama vina connection hivi?
Taarifa mimi sifahamu mjomba. Kweli? Kwanza nitakuwa na hela. Zalau zile zinaishi.
Ndio.
Nakwambia, nilikuwa nampelekea hela kule nyumbani kwanza. Sitomkuta. Bwana, mke wangu shapata kimshahara, nakuja. Lazima amwambie kakake, mume wangu anakuja. Nenda kapige piga hata story kwa majirani.
Anatimu.
Atanipa mimi muda. Lakini mjomba sijui kusema nasi Mkristo, mimi ndio nipelekee nije hapa. Ah. Mjomba anaongea kuku, anaongea mbuzi, au anaongea nani? Si binadamu. Kwa hiyo wengine watabaki kusema tu mbuzi, ng'ombe, kuku, mia, mia, ila binadamu. Hey, kuzushia hata story sio kwa ya kwako. Mimi si Mkristo mjomba, mimi kwa hiyo unakuja hapa aje kutotoa pressure, wewe unatoka huko, kwa hiyo hujamaliza harakati zako kisa wewe si Mkristo.
Haya mjomba, lakini kama kweli sawa.
Sawa.
Lakini kama si kweli pia sawa, tutaisema mbeleni. Haya mjomba, mimi naangalia mpira ndani.
Mjomba wewe angalia tu.
Kwani si tunaenda wote kuangalia mpira ndani?
Hamna.
Nimeanza kuwa muoga. Mimi naingia kuangalia mpira.
Nakula nginja tu.
Wewe kula nginja, mimi naangalia mpira ndani bwana.
Zinakula besela, zinagonga moyo. Yaani taarifa zinagonga moyo mibesela tu.
Haya. Uoga huo mjomba.
Unakunywa kinywaji gani?
Kipara anapiga.
Ongea naye umsikilize anataka nini.
Halo. Niko poa. Vipi za huko? Hapana, ila kaka Rasi peke yake alinipigia simu na alisema kwamba umeshaongea naye. Sawa. Ah.